Welcome to my YouTube channel. I am Jairus Robert. Mazee, kama ni mara yako ya kwanza kwa kutazama chaneli hii yangu, ninakusihi tafadhali uweze kusubscribe, ndiposa nikiupload another video, ukifinya hiyo notification bell utakuwa among us the first people to be notified. Usishangae leo ninarekodia video wapi, lakini bora message imefika, ama vipi? Nikiwa vile nimechelewa kufika home, so hali ilivyo. Ni nini inaweza sababisha dem akose kumwaga? Kuna sababu mingi sana inaweza sababisha dem wakati mnachapana kuni akose kumwaga kabisa. Yaani uone dem anang'ang'ana kumwaga lakini hamwagi, anasikia raha, utamu anasikia mpaka anatoa zile sauti za kusikia raha. Ndio unaona kama dem anataka kumwaga lakini hamwagi. Shida inaweza kuwa ni nini? Shida inaweza kuwa ni sababu moja, she's worried about their body, anakuwa worried about her body, anashangaa vile mwili wake unapigwa kuni ama mwili wake unaisha, ama anaona mwili wake utakuwa ni kama itakuwa useless after kuchapana kuni mazee. Jambo lingine ni thinking about orgasm. Yaani yeye anafikiria vile atafika kileleni, anashangaa hii kileleni nitafika saa ngapi, nitafika vipi, ndiposa huyu jamaa atoke juu yangu ama huyu jamaa aache kunichapa kuni. Kuna vitu vingi sana mwanamke anaweza kuwa anafikiria pale kwa kuchapana kuni. Unasikia anatoa tu sauti ah, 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 na kumbe she's not enjoying. Kuna maneno mingi ambayo anapata pale ama anafikiria. Jambo lingine, still learning how to come. She's still learning how to come. Kuna wale madema hawajai mwaga. Sasa huyu msee mwenye ako na yeye ni ule msee wa masafa. Sasa jamaa anampeleka mbio, anampeleka, anamsugua, anashangaa, hey, na hii kumwaga ni nini? Hii ni kumwaga. Watu wanamwaga aje? Eh? Mpaka dema anashtuka, hey, vitu zimetoka. Anashangaa, ala. Lakini kabla atoke ama kabla amwage atakuwa umempeleka muda mrefu sana, na hivyo ndio vile unapata mwanadada na ako na wasiwasi ya kumwaga, anashangaa sasa nisipomwaga itakuwaje? Ehe. Lingine ni lack of clitoris stimulation. Usipomstimulate ile clitoris, usiposugua ile clitoris yake mzuri, usipoendelea ile kusugua ile place, ile nunu, usiposugua ile clitoris vile continuously, unajua inamfanya pia anakosa kumwaga, sababu ile stimulation ya pale kwa clitoris haipati vile ipasavyo. Ama vipi? So mwanaume wakati unatandika dem kuni, shughulika sana, concentrate pale zile sehemu ambazo una feel kuwa anafaa kuguswa ndiposa aweze kumwaga. Ukimgusa hizo sehemu ana feel poa, ana enjoy game. Alafu jambo lingine, recovering from trauma. Abuse. Sababu ingine ya mwanamke kutomwaga ni sababu maybe amepitia abuse ama trauma. Kuna ile kitu ambayo alifanyiwa mbeleni, so hilo jambo ambalo bado linamsumbua wakati anakuwa na mwanaume, labda kulikuwa na mwanaume ambaye alimharass ama alimfanyia jambo ambalo limekosa kutoka kwa akili yake. Hiyo ndio sababu inaweza kusababisha yeye kutofika kileleni, unaelewa? Alafu jambo lingine, worried about pregnancy, expecting a baby, yani anatamani kukuwa na mimba, so anashangaa, yani ako na ile wasiwasi, anatamani kukuwa na ball, yani anashangaa sasa kutakuwaje, kutakuwaje, mume wangu huyo ananipeleka mbio, mimi huyo ninataka kuwa na mtoto, mashemeji zangu hao, familia yetu hiyo wananipeleka mbio, ninataka nipate mimba. So anakupatia ile nunu, yani anakupatia ile kuma ndiposa aweze kupata ball, lakini at the end of it hapati kufika kileleni, sababu she's more worried getting pregnant than her reaching the orgasm. Jambo lingine, ako na wasiwasi ya kupata mimba. Labda mmeamua kuchapana kuni bila protection.
Ama mnachapana kuni na protection, lakini sasa yeye ako na wasiwasi ya kupata mimba, yaani hatarajii kupata mimba, hataki ball, so ako na ile wasiwasi kuwa unaweza ukamtia mimba ama unaweza ukamwaga ndani akapata ball. Hey! Jambo lingine ni dem ametairiwa bana, ule dem ametairiwa pia asipopata mwanaume ambaye anajua kusugua kuma, asipopata mwanaume ambaye anajua kucheza na ile kuma yake mzuri, kusugua ile clitoris, kumstimulate, yani kumpatia romance vizuri, kucheza na utamu wake, ampatie raha, inafanya mwanamke anakosa kufika kileleni sababu ile clitoris yake ilishachanjwa na sasa inahitaji mwanaume ambaye anajua kusugua, anacheza ile slow motion. Inafanya mwanaume, hey, inafanya mwanadada, hey. Yani inachezwa, yani mwanamke ambaye ametairiwa huwa wanapenda game ya slow motion sababu ile friction wanahitaji. Hey, hey. Oh. Jambo lingine ni hormones. Hormones. Mwanamke anaweza kuwa amepata zile hormones change, anaweza kuwa amebadilisha environment, ameenda sehemu ingine ambayo haelewani nayo, so inamtake time before zile hormones zake ziweze kuzoeana na ile environment ambayo yuko. Na jambo lingine linaweza sababisha mwanamke kosa kufika kileleni ni madawa ya family planning. Family planning inaweza sababisha mwanamke akakosa kufika kileleni. Kuna zile family planning ambazo haziendanishi na wanawake wengine. Jambo la mwisho, not maintaining speed. Mwanaume mazee, ukianza kuchapa demu kuni, umeanza na ile speed ya high class ama ni climax, mazee, endelea na hiyo climax, sababu kuna wale wanawake ambao ukianza kuchapa kuni, yeah, wanaenjoy game na ile speed ambayo umeanza. Sasa ukianza na hiyo speed, maintain that speed, maintain your speed ndiposa aweze kufika kileleni. Ama kama unaendelea na ile slow, unaanza na ile slow motion, inafika mahali mwanamke anakuambia "Faster, hit me faster." Akikwambia faster, mazee, chapa kwa ile speed, alafu maintain at that speed, ndio inamfanya afike kileleni, ndio inamfanya afike katika ile orgasm. Unaelewa? Jambo lingine na sio la mwisho kabisa, ingawaje nilisema la mwisho, mazee, shika, gusa gusa dem sehemu ambazo unahisi ni hotspot. Nyonya zile nyonyo zake, cheza na hii G-spot yake, mguse vizuri ile clitoris yake, gusa gusa, mguse pale kwa matako, kwa mkiuno, kwa masikio, pitisha mdomo wako pale, piga yeye busu ile tamu sana. Unapata mwanadada anaenjoy game, yaani anamwaga vizuri, lakini usipomfanyia hizo vitu na bado ana mawazo, hautaweza kumtoa kwa yale mawazo, ama vipi? Maze, thank you for watching my video, thank you for subscribing and thank you for your continued support. See you in my next video. Ninawapenda tu wote. Mwah.